Mustafa kama Mustafa vipi?
Mzee wa kujichora, mbona feli?
Mimi sina kujua Mustafa.
Sawa.
Ndio umejichora alishakuona.
Niambie.
Mambo vipi?
Mungu ni mwema. Kwanza leo nimtakie mama yangu siku ya wanawake duniani. Mwenyezi Mungu amjalie awe na afya njema. Ya.
Aisee, ikiwa siku ya wanawake duniani, mwenyewe umenikumbusha.
Hata wewe nakutakia.
Mwenyewe nimejisahau.
Hata wewe mwenyewe nakutakia siku ya wanawake duniani. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe afya njema ili kuendeleza gurudumu la maendeleo. Yani hapo ulipo sasa hivi Mungu akujaze uendelee kuwa zaidi ya hapo yani. Ya.
Shukrani sana. Bwana, mmejiandaa vipi kama shabiki? Unazungumziaje mchezo dhidi ya Tanzania Prison, ligi kuu soka Tanzania bara?
Binafsi kwanza nimshukuru Mungu kwamba nimefika salama siku ya leo ndani ya KMC. Maana hii safari ilikuwa haishii hapa, ilikuwa Major General Isamuhyo. Kwa leo tumeishia hapa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu timu imekuja town. Na jambo lingine kwamba tunaenda kucheza mchezo mgumu sana, umeelewa? Kwa sababu moja. KMC nini Tanzania Prisons ni katika timu ambazo zina matokeo mabaya ukiacha na wale KMC wenyewe. Umeelewa? Prison amecheza michezo 21. Katika michezo 21 ameshinda michezo mitatu, ametoa sare 5, 13 amepoteza. Maana yake inakupa taswira kwamba mechi ya leo itakuwa ngumu sana. Kwa hiyo binafsi naweza nikasema mechi itakuwa ngumu, lakini kwa ubora na kwa sababu anacheza na timu bora. Hilo halipingiki, ni timu bora. Simenielewa? Lazima ukubali kwanza umekubali timu bora. Lazima atafungwa tu. Simenielewa? Kwa hiyo binafsi sina shaka.
Ila unadunda lakini.
Hakunywa maji ya udundi.
Kwenye maji, hamna maji hapa.
Haudundi.
Kapeti hiyo.
Sawa, lakini haudundi. Yaani maana yake ni ukicheza na Simba mpira haudundi, atakufunga tu. Kama hutaki kufungwa na Simba basi refa akatai.
Wajela wanasema kama mlishindwa kushikilia bomba mbele ya mtani mnamuongoza mbili na mnarudishwa, wenyewe wanapita.
Ile mechi kwanza ndo katika mechi za ajabu ndo ile pale namba 1.
Kwa nini?
Ile mechi ilikuwa na mazongezonge mengi sana. Mtu live, yani dabi ya unapata unavuta taswira kwamba hii ndio dabi ya tano kwa ubora barani Afrika. Yani kiongozi sijui ni mzee sijui ni kiongozi anaenda kufanya, yani anaenda kuweka ulozi, yani unaona kabisa uchawi hadharani, watu wanaona. Yani sio labda mimi nilichukua kwenye simu yangu kivideo tu hivi. Nilimvuta kwenye simu yangu. Nikaa najiuliza kweli hii ni dabi namba 5 kwa ubora barani Afrika? Ya kile ambacho kinatokea pale mwenyewe nilikuwa napata ukakasi. Simenielewa? Kwa hiyo niseme tu kwamba Simba bado ni imara, Simba ni bado ni bora, simenielewa? Na ndio maana mpaka leo hii tumechukua tuzo bila wasiwasi. Ile sio tuzo kama labda ya kubahatisha. Ile tuzo ya uhalali kabisa. Wewe jiulize kwa nini wenzetu wanachukua makombe lakini tuzo tunachukua sisi.
Bwana, mvua inanyesha na jua linawaka.
Ya, sasa jiulize sasa. Hapo umepata picha.
Na Simba hamna dogo.
Hapo umepata picha. Mvua inanyesha?
Jua linawaka. Na jua la maana linachoma.
Sasa ndo hapo umepata picha kwamba Prison iwe isiwe atakufa tu. Yaani leo Yesu ndo kazi yake tunajiita mlinzi wa Guantanamo. Basi anakutana na wenye nchi sasa tunamweka ndani. Yaani walinzi wanawekwa ndani leo.
Sina cha kuwatetea wana Simba.
Unatutetea kwa kitu gani labda?
Jinsi mnasemaga ukiona Simba inacheza mvua imenyesha, ajua game imeisha.
Alafu sasa leo kuna mvua najua.
Hapa naona sasa
Sasa mvua inanyesha afu unaungua vile vile.
huku naungua huku na naloa.
Hii Simba ni hatari sana. Kuna vitu vidogo vidogo tunatakiwa tuvirekebishe kwenye dirisha kubwa. Na kuambia tunataka kwamba mashabiki wa Yanga African Modern Taarabu wakiona jezi ya Simba waone kama wanaona jahannam.
Unaona kama
Waone kama jahannam, wakiona wakimbie. Yaani tunataka marekebisho madogo madogo tu. Unaelewa? Kuna baadhi ya maeneo tunatakiwa turekebishe kwenye dirisha kubwa. Hayo tukiyafanyia marekebisho basi nakwambia kila mtu atalia kilio cha mbwa mwizi.
Mustafa, umeona balaa lakini la Allan Okello alilofanya jana?
Balaa gani? Sasa mimi sijaona.
Chuma mbili.
Mimi mpaka leo ukiniambia kitu ambacho balaa sijawahi kukiona ni goli la Chama, kwa sababu naangalia sana ligi za Ulaya, Ujerumani. Unajua mimi sinatumia Azam TV, naangalia Bundesliga, naangalia La Liga, naangalia, sijaona goli kama lile, si umeelewa? Lakini nimekuja kuliona kwa Clatous Chota Chama, mwamba, si umeelewa? Sasa una Okello magoli yale kafunga juzi Chobwedo, Manula kamuulize. Goli bora la Chobwedo la Okello bora liko wapi? Si umeelewa? Kwa hiyo inakupata, yani wewe ukiniambia eti Okello kafanya kitu gani kikubwa, yani wewe cha ajabu labda. She, Chama kafunga goli mpaka serikali yenyewe inataka kumpa uraia. Yaani sio sisi. Sisi Simba, viongozi wa Simba hii hawajasema. Ni serikali wamesema bwana tumpe uraia. Waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Paul Christian Makonda.
Nyie mmebariki sasa. Kwa hiyo Chama apewe uraia.
Yaani wao wanatulazimisha sisi. Uelewa, watakaa wao sasa.
Zungumza walivyompa Damaro, walivyomwombea.
Sasa mvunja kuni, sisi tulikuwa tunawazuga, wao ulikuwa hujui ile ni kodi.
Nyinyi mnampaje huyu? Simenielewa? Na tutawaambia kama kumbe vitu kama hivi vinawezekana, basi na ngoja sisi tufanye. Kwa sisi Chama tukamwambia funga goli la dunia. Baada ya hapo serikali yenyewe itakuja kukupa uraia. Si unaelewa? Sio sisi Simba Sports. Serikali yenyewe itakupa uraia. Na ndio maana jana kwenye tuzo za BMT Superdome Masaki, waziri mwenye zamana ya michezo kamwambia waziri mkuu, bwana kuna swala litakuja mezani kwako kuhusiana na Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Plate number ya pikipiki yangu naenda kuweka goli la Chama na tutatoa plate number.
Na Simba mlikuwa mnasubiri mabango.
Yaani pikipiki yangu wanisamee.
Mnawaiga.
Nataka kutoa ile plate number ya pikipiki yangu naweka goli la Chama kwenye plate number. Plate number sinakaa nyuma, naweka goli la Chama. Askari akiona mshabiki wa Yanga atajua ataumia.
Tuishie hapo.
Goli tatu. Goli tatu leo.
Goli tatu leo mbele ya
Goli tatu. Wakiongeza ongeza wakiona labda anatajeuri watampiga 4 au 5, lakini tatu. Elewe hiyo.
Haya, tuishie hapo.
Simba ya asali na maziwa. Asante sana.
Bwana mtazamaji wetu, kama ambavyo unashuhudia hali ilivyo hapa dimba la KMC, jua linawaka kweli kweli na mvua inapiga. Kwa hiyo majibu nadhani utakuwa umepata. Mimi na nimekumbuka ile kauli moja wana Simba wanasema, Simba ikiwa inacheza ukiona mvua imenyesha basi ujue mnyama anaenda kuchinja mtu. Sasa hii ya leo ni kali, maana jua na mvua. Ni hatari kweli kweli. Hakikisha una subscribe, comment na kulike.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge.